Siku tatu zilizopita kupitia ukurasa wa Instagram wenye wafuasi takribani 321,000 uliandikwa ujumbe usemao: maisha ya Eric Mandala ni somo la kweli katika uthabiti na ustahimilivu, kama mume mwenye upendo na baba wa familia aliyejitolea. Anajumuisha maadili ya msingi. Mfano wake unatukumbusha kwamba utajiri wa kuwepo haupimwi tu katika mali, lakini katika ubora wa mahusiano tunayodumisha na athari nzuri tunayoacha kwa wengine. Huu ni ujumbe ulioambatana na picha ya kitabu chenye sura ya Eric Mandala, ambapo ujumbe huo umeandikwa na mtu aliyejitaja kama Eric Milkan. Siku tatu hizo zinaweza kukufikirisha na mambo mengi, hasa katika utafutaji wa maisha. Na kama wewe ni mpenzi wa muziki wa rumba, hasa kutokea kule nchini Kongo, jina la Eric Mandala halitakuwa geni masikioni mwako. Jina hilo linatajwa na wengi nchini Kongo DRC na viunga vya bara la Afrika, hata muda mwingine kuvuka mipaka ya bara kutokana na umaarufu na ukwasi alionao mtu huyo. Kama ukiwasha redio yako ama runinga kisha ukaweka wimbo wa Maria PM wa kwake mwanamuziki maarufu kutokea Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Fally Ipupa, lazima utamsikia akimtaja Eric Mandala na kwa kumpa sifa kedekede. Huku pia mwanamuziki mwingine Innoss'B yeye ulitaja jina hilo katika kila wimbo akimpatia maua yake na kumpamba kutokana na utajiri alionao. Sasa Waswahili wanasema usichokijua ni sawa na usiku wa giza, kwani kwa mujibu wa ripoti na taarifa mbalimbali kutoka vyanzo vya nchini Spain na DRC inaelezwa kwamba Mandala mwenye ukwasi wa kutisha amekamatwa na kilo ya dawa za kulevya aina ya cocaine. Inaelezwa kwamba dawa hizo za kulevya ambazo zinapingwa vikali kote ulimwenguni, huku Spain ikisimama kidedea kutoa adhabu kali kwa wale wote watakaokumbwa na mkasa huo. Kilo hizo 2000 inaelezwa zilifichwa ndani ya gari ambalo lilikuwa limeegeshwa sehemu. Kwa mujibu wa ripoti za vyombo vya usalama nchini Spain, vilimkamata mfanyabiashara huyo Eric Mandala jijini Madrid. Kulingana na vyombo vya habari ikiwemo Infolibre na Blut, alikutwa na kilo takriban 200 za cocaine, ambapo mizigo hiyo ilikuwa imefichwa kwenye shehena iliyokuwa inatokea nchini Ecuador, ambapo shehena hiyo ilipitia katika bandari ya Algeciras nchini Spain kabla ya kuelekea kwenye eneo lake la mwisho nchini Morocco. Tajiri huyo ambaye majina yake halisi ni Eric Mandala Kizenga alikuwa na mwanamke kutokea nchini Colombia wakati wa kukamatwa kwake, huku akiwa na pesa taslim zaidi ya shilingi milioni 127, hapa nazungumzia dola za Kimarekani takriban 50,000. Kwa mujibu wa vyombo vya habari vya nchini Spain, mfanyabiashara huyo hakujua kwamba alikuwa akifuatiliwa kwa ukaribu na mamlaka ya utekelezaji wa dawa za kulevya, yani DEA na UDIC Central, kikiwa ni kitengo cha kupambana na matumizi ya dawa za kulevya nchini Spain, ambapo uchunguzi ulianza Agosti ya mwaka 2024 wakati DEA ilipoona kontena ambalo lilishukiwa kusafirisha dawa hizo za kulevya. Watu wengi wanajiuliza maswali na swali kuu ya kwamba je, umaarufu mkubwa pamoja na utajiri huo wa Mandala unatokea wapi? Sasa ngoja nikusanue juu ya kule ambapo Eric Mandala ametokea na juu ya ukwasi alionao. Ni kwamba Eric Mandala alianzisha kampuni ya usafirishaji wa abiria kwa mara ya kwanza jijini Nairobi nchini Kenya. Kisha alijikita katika sekta ya habari baada ya kuchukua nafasi kama rais wa Universe Group Television, ikiwa chaneli ya TV huko Kinshasa, pia akisifika kwa uwekezaji katika soko la almasi la uundaji wa kampuni ya Obstin iliyobeba katika utengenezaji wa sabuni za unga. Inaelezwa mnamo mwaka 2020 alinunua apartment katika mnara maarufu na mrefu zaidi kote ulimwenguni wa Burj Khalifa yenye thamani ya euro milioni 1.85, hapa nazungumzia kwa fedha za Tanzania takribani bilioni 4.8. Kulingana na uchunguzi wa Dubai Unlocked, baadhi ya walanguzi wakubwa wa dawa za kulevya inaelezwa wanaishi Dubai, huku mara nyingi ikiwa ni sehemu salama zaidi kutokana na kuepuka maagizo ya kurejeshwa katika nchi zao.
Mfanyabiashara huyo ana wafuasi wengi kwenye mitandao ya kijamii na zaidi ya wafuasi 317,000 kwenye jukwaa la Instagram, mara nyingi akiposti lifestyle yake ya kifahari. Baada ya kukamatwa, mamlaka za kimataifa zilitoa taarifa kuwa kuishi kwake jijini Dubai kulihusishwa sana na biashara zake zisizofaa kama vile biashara za kimataifa za kusafirisha dawa za kulevya. Hii ni ripoti na taarifa juu ya mkasa wa maisha ambayo yamemkumba Eric Mandala, bingwa maarufu kutokea Congo DRC, huku wengine wakimuita influencer, lakini wengine wakimfanya kama role model wao, kwa maana hujifunza kupitia yeye. Lakini leo hii yupo korokoroni juu ya sakata la kukutwa na dawa za kulevya aina ya cocaine takribani kilogramu 200. Mimi natumika Naba, endelea kukaa nasi kupitia Ayo TV, tutakujuza mengi na kile kinachoendelea huko nchini Spain juu ya Eric Mandala aliyetajwa katika ngoma mbalimbali ikiwemo za Fally Ipupa, Maria PM.